Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, miongoni mwa watu ambao kiukweli wamefundwa na watu tofauti tofauti, wazee kwa vijana, mabibi kwa mabinti, ni NANDY. Kiukweli NANDY amefundwa na watu mbalimbali, ikiwemo wazazi wake, mashangazi zake, nani zake, watu wengi sana wamemfunda NANDY katika kuelekea huko kwenye ndoa yake. Kwa maana yake hata kama kutaenda kutokea mistake fulani kwenye ndoa yake, basi labda tu huko kutakuwa ni kutosikia kwake, lakini kama ni kufundwa, basi amefundwa kweli kweli. Na hii hapa hivi jamani, ni kumpatia mwanamke maujuzi katika ndoa, kwa sababu hao wote ambao wanamfunda NANDY kuna wale waliopitia kwenye ndoa, aidha wako kwenye ndoa au wameshatoka kwenye ndoa, lakini wanajua vitu vingi sana kuhusiana na ndoa. Kwa hiyo wanamwambia mbinu tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba ndoa yake inadumu na hata kumaliza maisha yake yote katika ndoa yake hiyo moja tu, asihangaike hangaika huku na kule akatafuta huyu na yule. Unaona bwana. So kiukweli NANDY anafundwa sana. Na sasa hivi bwana, kuna video hapa ambayo mabibi wa Kipare pamoja na wazee wa Kipare wako tena wanamfunda NANDY. Yaani kila siku ni mfundo tu. Yaani kila siku ni mfundo tu. Ni kumfunda tu mpaka akae sawa, mpaka takapoonekana basi sasa huyu jamani ametosha. Kama ni kumwambia tumemwambia, lakini kila siku lazima mrembo huyu wamfunde. Wapo wengine waliosema kwamba eti bwana NANDY hajapewa mafundo ya kutosha kwa sababu amepata ujauzito kabla hajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo hata wanaomfunda haina haja, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana tayari kashajua mambo mengi sana kuhusiana na mapenzi, kwamba bwana mambo ya kufunda ni kwa yule mtu ambaye hajaingia kwenye ndoa au hajaanza mapenzi, au hata kama ameshaanza mapenzi lakini hakuna kiashiria chochote kinachoonyesha kwamba huyu kashaanza mapenzi. Lakini NANDY tayari ana ujauzito, kwa watu wanasema kwamba haina haja ya kumfunda. Lakini ndo hivyo, wao hawataki kusikia hilo, wanachokifanya ni kumfunda mtoto huyu mpaka atakapokaa sawa. Tuangalie jamani hapo video ambazo NANDY kaweza kuposti akionekana anafundwa tena na wazee wa Kipare.
Bila kufanyiwa mtoto wa kike hivi bado hujaolewa, bado hujaolewa.
Hujaolewa.
Na bila kufanyiwa hivi, ukitoka hapa ukienda huko kwake na mkwe, lazima kuna utakayoyatenda ambayo hatamfurahisha mkwe wako au familia ile iliyoko pale. Tunafanya hivi, tunaita vugimbi. Maana yake ni usia ambao tunataka tumpe mtoto wetu ili alivyotoka hapa akienda akafanye huko huko, hata kama alikuwa anafanya hapa mabaya, lakini tunamwambia akajirekebishe. Si kwamba mko hapa tutaficha siri zake alizokuwa anafanya, la hasha. Lazima tuseme kwa kweli na Mungu asikie kwamba ni nini tunachokifanya. Amen.
Bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi. Bibi, bibi huyo, bibi. Bibi, bibi. Bibi huyo, anamlisha bibi, bibi huyo, bibi.
Bila kufanyiwa mtoto wa kike hivi bado hujaolewa, bado hujaolewa.
Hujaolewa.
Na bila kufanyiwa hivi, ukitoka hapa ukienda huko kwake na mkwe, lazima kuna utakayoyatenda ambayo hatamfurahisha mkwe wako au familia ile iliyoko pale. Tunafanya hivi, tunaita vugimbi. Maana yake ni usia ambao tunataka tumpe mtoto wetu ili alivyotoka hapa akienda akafanye huko huko, hata kama alikuwa anafanya hapa mabaya, lakini tunamwambia akajirekebishe. Si kwamba mko hapa tutaficha siri zake alizokuwa anafanya, la hasha. Lazima tuseme kwa kweli na Mungu asikie kwamba ni nini tunachokifanya. Amen.
Bibi, bibi huyo, bibi, bibi Bibi huyo anamlisha bibi, bibi huyo bibi,
Bila kufanyiwa mtoto wa kike hivi bado hujaolewa, bado.
Hujaolewa.
Na bila kufanyiwa hivi, ukitoka hapa ukienda huko kwake na mkwe, lazima kuna utakayoyatenda ambayo hatamfurahisha mkwe wako au familia ile iliyoko pale. Tunafanya hivi, tunaita buhimbi. Maana yake ni usia ambao tunataka tumpe mtoto wetu ili alivyotoka hapa akienda akafanye huko huko, hata kama alikuwa anafanya hapa mabaya, lakini tunamwambia akajirekebishe. Si kwamba mko hapa tutaficha siri zake alizokuwa anafanya, la hasha. Lazima tuseme kwa kweli na Mungu asikie kwamba ni nini tunachokifanya. Amen.
Bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi. Bibi, bibi huyo, bibi. Bibi, bibi. Bibi huyo anamlisha bibi, bibi huyo, bibi.
Bila kufanyiwa mtoto wa kike hivi bado hujaolewa, bado.
Hujaolewa.
Na bila kufanyiwa hivi, ukitoka hapa ukienda huko kwake na mkwe, lazima kuna utakayoyatenda ambayo hatamfurahisha mkwe wako au familia ile iliyoko pale. Tunafanya hivi, tunaita buhimbi. Maana yake ni usia ambao tunataka tumpe mtoto wetu ili alivyotoka hapa akienda akafanye huko huko, hata kama alikuwa anafanya hapa mabaya, lakini tunamwambia akajirekebishe. Si kwamba mko hapa tutaficha siri zake alizokuwa anafanya, la hasha. Lazima tuseme kwa kweli na Mungu asikie kwamba ni nini tunachokifanya. Amen.
Bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi. Bibi, bibi huyo, bibi. Bibi, bibi. Bibi huyo anamlisha bibi, bibi huyo, bibi.
Bila kufanyiwa mtoto wa kike hivi bado hujaolewa, bado.
Hujaolewa.
Na bila kufanyiwa hivi, ukitoka hapa ukienda huko kwake na mkwe, lazima kuna utakayoyatenda ambayo hatamfurahisha mkwe wako au familia ile iliyoko pale. Tunafanya hivi, tunaita buhimbi. Maana yake ni usia ambao tunataka tumpe mtoto wetu ili alivyotoka hapa akienda akafanye huko huko, hata kama alikuwa anafanya hapa mabaya, lakini tunamwambia akajirekebishe. Si kwamba mko hapa tutaficha siri zake alizokuwa anafanya, la hasha. Lazima tuseme kwa kweli na Mungu asikie kwamba ni nini tunachokifanya. Amen.
Bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi. Bibi, bibi huyo, bibi. Bibi, bibi. Bibi huyo anamlisha bibi, bibi huyo, bibi.